Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden ameonyesha matumaini wakati wa kutia saini muswada wa kuongeza ufadhili wa serikali ya shirikisho ya nchi hiyo kwa siku 45 kwamba Congress itatenga ufadhili wa ziada kusaidia Ukraine wakati wa upigaji kura tofauti. Anasema hakuna ufadhili wa Kiukraini katika makubaliano haya. Rais alisema, natumai marafiki zangu wa upande mwingine wataweka neno lao kuhusu kuunga mkono Ukraine. Walisema wataunga mkono Ukraine katika kura tofauti, Biden aliwaambia waandishi wa habari. Hatuwezi kwa hali yoyote kuruhusu uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraine kuingiliwa. Natarajia kikamilifu spika wa baraza la wawakilishi Kevin McCarthy kuweka ahadi yake ya kupata kifungu na usaidizi unaohitajika kuisaidia Ukraine, Biden aliongeza. Marekani, kumbuka, itaendelea kuiunga mkono Ukraine, Rais Biden aliwaambia waandishi wa habari baada ya kutia saini muswada huo wa kuongeza ufadhili wa serikali ya shirikisho la nchi hiyo kwa siku 45 bila kipengele cha msaada kwa Kiev. Nataka kuwahakikishia washirika wetu wa Marekani na watu wa Marekani na watu wa Ukraine kwamba unaweza kutegemea msaada wetu, hatutaondoka. Wengi wa wabunge katika mabunge yote mawili ya Congress wanazungumza kuunga mkono Ukraine, rais alibainisha. Tutakamilisha, Biden aliongeza, akimaanisha mgao wa fedha za ziada kusaidia Kiev na Congress. Kwingineko, Umoja wa Ulaya umetenga euro bilioni 85 kusaidia Ukraine, ikiwa ni pamoja na msaada wa kijeshi. Mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya wa mambo ya nje Josep Borrell amesema wakati wa ziara ya Kiev. Anasema usaidizi wetu wa kijeshi kwa Ukraine umefikia kiwango cha euro bilioni 25 na kwa ujumla kijeshi, kiraia, kibinadamu imefikia idadi ya euro bilioni 85, Borrell alisema katika taarifa iliyotumwa kwenye tovuti ya mtandao ya AU. Wakati wa mkutano na waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov, pande hizo zilijaribu kuelewa vyema kwa nini uungwaji mkono wa Umoja wa Ulaya hauchukuliwi kuwa muhimu kama ulivyo. Uingereza haitatuma wanajeshi wake nchini Ukraine, aliongeza. Kwingineko ni kwamba Uingereza haitatuma wanajeshi wake nchini Ukraine huku mzozo ukiendelea. Waziri Mkuu Rishi Sunak amesema live kwenye kituo cha television cha Sky News. Hakuna wanajeshi wa Uingereza ambao watatumwa kupigana katika mzozo wa sasa, Sunak alisema. Alichokuwa akisema waziri wa ulinzi ni kwamba huenda ikawezekana siku moja katika siku zijazo kwa sisi kufanya baadhi ya mafunzo hayo nchini Ukraine, lakini hilo ni jambo la muda mrefu, si la hapa na pale, waziri mkuu alibainisha. Wizara ya ulinzi ya Uingereza inazingatia uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa Uingereza katika eneo la Ukraine kutoa mafunzo kwa wanajeshi na maafisa wa Ukraine. Afisa mkuu wa ulinzi wa nchi hiyo Grant Shapps aliliambia Telegraph mapema kwamba Uingereza kwa sasa inaandaa kozi kama hizo za mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine katika eneo lake. Wakati hayo yakishika kasi kwenye uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimeshambulia kijiji cha Kozinka katika mkoa wa Belgorod Jumatatu asubuhi na kuweza kushambulia nyumba ya makazi. Gavana Vyacheslav Gladkov ameripoti kwenye chaneli yake Telegraph. Gavana alisema leo asubuhi kijiji cha Kozinka katika wilaya ya Graivoronsky kilipigwa makombora na jeshi la Ukraine. Moja makombora ilipiga paa la nyumba ya kibinafsi. Asante Mungu, hakukuwa na majeruhi. Kulingana naye, ukaguzi wa nyumba kwa nyumba wa eneo hilo unaendelea. Kwingineko ni kwamba Urusi inakaribisha uamuzi wa Argentina kujiunga na BRICS. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwenye ujumbe wa video kwa washiriki wa mkutano wa bunge la Urusi na Amerika Kusini. Lavrov alisema, tunaona kwa kuridhika kwamba Argentina, mojawapo ya nchi zinazoongoza za Amerika Kusini, imealikwa kuwa mwanachama kamili wa jumuiya hii ya kimataifa ya aina mpya ya kisasa chini ya uamuzi uliopitishwa na viongozi wa BRICS katika mkutano wa kilele huko Johannesburg mnamo Agosti. Aliongeza kuwa Urusi ni ya uwakilishi mzuri wa nchi za eneo hilo katika mashirika muhimu ya kimataifa pamoja na UN, G20 na BRICS. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa Kosovo Donika Gervala Schwarz amesema kupelekwa kwa wanajeshi wa Serbia katika mipaka ya Kosovo kunakumbusha tabia ya Urusi kabla ya kuivamia Ukraine. Waziri huyo wa mambo ya kigeni Kosovo Donika Gervala Schwarz anatoa matamshi hayo baada ya Marekani kusema siku ya Ijumaa kwamba inafuatilia kwa karibu mkusanyiko wa wanajeshi wa Serbia karibu na mipaka ya Kosovo inayotatiza usalama wa eneo hilo. Jumuiya ya kujihami NATO nayo imesema inaidhinisha wanajeshi wa ziada wa kulinda amani kwa ajili ya Kosovo. Wiki iliyopita rais wa Serbia Aleksandar Vučić alisema hakunuia kuamuru wanajeshi wake kuvuka mipaka kuingia Kosovo, Kwa sababu kuutanua mgogoro kutaharibu mpango wake wa kujiunga na Umoja wa Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amesema taifa hilo halitazamii kupata kitu chochote kutoka Brussels baada ya kusubiri kwa miongo kadhaa kupewa wanachama wa Umoja wa Ulaya. Erdogan amesema hayo Jumapili kwenye hotuba yake kwa taifa kupitia bunge la nchi hiyo na kueleza kuwa tumetimiza ahadi zote tulizoiahidi AU, lakini wao hawajatekeleza ahadi zao. Mchakato wa kujiunga Uturuki na Umoja wa Ulaya, na hasa katika miongo kadhaa ya karibuni, umekabiliwa na vizuizi na ucheleweshaji mkubwa. Rais wa Uturuki ameeleza bayana kuwa hakuna anayetarajia chochote kutoka kwa Umoja wa Ulaya ambao wametufanya tusubiri katika mlango wao kwa miaka 60. Kwa mujibu wa ripoti ya Bunge la Ulaya, taasisi hiyo inaamini kuhusu uhusiano wake na serikali ya Ankara kwamba mchakato wa kujiunga Uturuki na Umoja wa Ulaya umefungwa na kusimamishwa na kwamba mchakato mwingine mbadala unapaswa kutafutwa. Katika mwongo mmoja uliopita, hatua ya serikali ya Ankara chini ya uongozi wa Recep Tayyip Erdogan ya kutekeleza sera huru mkabala wa serikali za magharibi imezitia wasiwasi na kutoziridhisha Marekani na Umoja wa Ulaya. Rais Erdogan amewahutubu viongozi wa Umoja wa Ulaya kwa kuwaambia waliopo Brussels wanaweza kurekebisha makosa yao iwapo wataacha kuamiliana na Uturuki kwa mienendo isiyo ya kiadilifu, hasa juu ya suala la utoaji visa kwa raia wa Uturuki. Wasipobadilika watapoteza haki ya kutarajia chochote kutoka kwetu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tuendelee kusalia katika uwanja wa kivita, ambapo huko Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimepiga mashambulizi kwenye ghala la rocket na silaha za Kiukraine karibu na Snegirevka katika mkoa wa Nikolaev na kuweza kukandamiza operesheni za timu mbili za hujuma na upelelezi katika eneo la Kherson. Wanasema hadi wanajeshi 30 wa Kiukraine, magari mawili na mtambo wa D-30 Howitzer ziliharibiwa kwenye eneo la Kherson kwa siku nzima kutokana na kufyatuliwa risasi. Zaidi ya hayo, operesheni za vikosi viwili vya hujuma na upelelezi vya vikosi vya jeshi la Ukraine vilikandamizwa kisiwa cha Pereyaslavsky. Wizara ya Ulinzi ilisema bohari ya maagizo ya jeshi la Kiukraine ilikuwa ikifanya kazi karibu na makazi ya Snegirevka katika mkoa wa Nikolaev, wizara iliongeza. Hapo hapo katika uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi wamezima mashambulizi manne vikundi vya mashambulizi eneo la ulinzi la Ukraine karibu na Priyutnoye katika mkoa wa Zaporizhzhia. Taarifa ya wizara inasema kwenye eneo la kusini la Donetsk, vitengo vya kundi la vita vya mashariki vilizuia mashambulizi manne ya vikundi vya mashambulizi ya kikosi cha 128 cha ulinzi wa eneo karibu na makazi ya Priyutnoye katika mkoa wa Zaporizhzhia. 72 ya mitambo, brigade 54 za askari wa miguu wa jeshi la Ukraine na brigade ya ulinzi ya eneo la 127 katika maeneo ya Ugledar, Novomihailovka na Urozhainoe ya Jamhuri ya Watu Donetsk. Kulingana na wizara hiyo, Ukraine wamepoteza hadi wanajeshi 35 na magari mawili katika eneo hilo wakati wa mashambulizi wa kukabiliana wa mtambo wa Howitzer iliyotengenezwa Uingereza ya FH-70, bunduki mbili za D-20 na mfumo wa roket wa kurusha wa Grad uliweza kuteketezwa. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, vilevile nikwambie kupanuka kwa ushirikiano wa Russia na Amerika Kusini na Caribbean si jambo la kupendwa na Washington na miji mikuu mingine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Ryabkov amesema kando ya mkutano wa wabunge wa Urusi na Amerika Kusini. Anasema bila shaka nina hakika kwamba Washington ina miji mikuu mingine ambayo haina shauku ya kukaribisha. Kwa kusema kwa upole, kile kinachotokea huko Moscow kitazingatia tukio hili, lakini muhimu zaidi kwetu ni kwamba tunapanua majukwaa ya mwingiliano na Amerika Kusini na Caribbean. Ryabkov alisema tunaona mwitikio mkubwa thabiti na wa kujenga kutoka kwa washirika kwenye eneo hili katika suala hili. Ryabkov alidokeza kuwa zaidi ya wawakilishi 200 kutoka mataifa kadhaa ya Amerika Kusini walikuja Moscow kushiriki kwenye kongamano hilo. Hii ni tajriba ya kwanza bunge letu limeonyesha mbinu hai na ya kiubunifu kwa shirika la kongamano hilo. Wizara ya mambo ya nje ilitoa usaidizi wote unaowezekana. Ryabkov aliongeza, mikutano mingi inafanyika kando ya kongamano, nyaraka zinasainiwa na miradi inajadiliwa. Tunafanya kazi kwa ajenda ya kujenga, alihitimisha namna hiyo. Mkutano wa kwanza wa bunge wa kimataifa Urusi na Amerika Kusini unafanyika huko Moscow kutoka Septemba 29 hadi Oktoba 2 kwa mpango wa jimbo la Duma. Wabunge kutoka Amerika Kusini na Caribbean, wawakilishi wa jumuiya ya wataalam, watu mashuhuri na wanadiplomasia wana siku kadhaa za majadiliano kuhusu masuala ya mada kwenye ajenda ya bunge la kimataifa na wenzao wa Urusi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza.
Kumbuka hichi ninachokusogezea moja kwa moja ni yale ambayo yanaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine bila kuchuja wala bila kupepesa jicho. Kwingineko nikwambie, mwaka ujao wa 2024 utakuwa alama muhimu ya mabadiliko katika kuamua wigo wa usambazaji zaidi wa silaha kwa Ukraine, wakati Amerika inajiandaa kwa uchaguzi wake wa uraisi. Richard Sakwa, profesa aliyeibuka wa siasa za Urusi na Ulaya katika chuo kikuu cha Kent, Uingereza, na profesa wa heshima wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha jimbo la Moscow, anasema katika kutathmini matarajio ya kupunguzwa kwa usaidizi wa kijeshi wa magharibi kwa Kiev kando ya kikao cha 20 cha kila mwaka cha klabu ya majadiliano ya Valdai, msomi huyo wa Urusi mwenye makao yake makuu nchini Uingereza alidokeza kwamba mwaka ujao utatoa majibu yote. Mwaka ujao utakuwa wa bahati mbaya, ni uchaguzi wa Marekani na suala la vifaa vya jeshi la Ukraine litatatuliwa mwaka ujao, Sakwa alibainisha. Pia alibainisha kuwa dalili tayari zimejitokeza kwamba nchi za magharibi zina mipaka yao, hifadhi ya silaha inapungua, Sakwa alisisitiza. Mtaalamu huyo aliongeza hata hivyo kwamba mengi yataamuliwa kwenye uwanja wa vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.